Silvanus Osoro. Silvanus Osoro, hii kijana kutoka Kisii. Nataka kijana unisikize vizuri sana. Nimesikia mahali umecondemn Matiang'i. Eti Matiang'i it is politicking carefully, is giving information carefully bila kuguza William Ruto, bila kuinsult ama kuattack William Ruto. Kijana, so ulikuwa unatarajia nini? Matiang'i atukane Ruto? Ulikuwa unatarajia nini? Matiang'i insult Ruto? Sababu hivyo akili yako ndio ilikuwa imekuprepare eti Matiang'i akiattack Ruto upata avenue ya kumground. Acha nikwambie, Matiang'i is doing professional politics. Matiang'i hataingia kwa hizo vikundi zenyu za uongo, porojo and the political deceits. Matiang'i is a professional. How Matiang'i is communicating to the country, this is what the presidents should talk. This is how presidents talk. Unajua mmezoea ile vitendawili vipindi Ruto amezoea kuongea, so mnatarajia Matiang'i kufanya the same thing. I'm sorry for you, very sorry. Young man, unasikia? I'm very very sorry. Matiang'i cannot go your way. Matiang'i does his things accurately, professionally and guided by honesty. Osoro, I want to tell you the way the public perceives you people of Kenya Kwanza na your president is absolutely negative. So you can't come here to lecture Matiang'i. Matiang'i is trading carefully asitukane Ruto venye wengine wanatukana. So you go ahead unaanza kuambia Matiang'i eti asijiassociate na kina Gachagua na kina Natembeya na kina Musyoka na kina Karua Wamalwa na viongozi wengine. Nataka nikuambie hivi Osoro, we ni kijana mdogo, kuna mambo mingi sana hujaelewa. Simply you got elected. Watu wa South Mugirango walikupatia tu heshima kukuchagua, sababu uliwaambia wako na shida, ulisema kuwa you are the orphans, you needed mercies and whatever, lakini ukachaguliwa, umedevelop pride. I want to tell you the truth. Rafiki ya Matiang'i ni Gachagua, rafiki ya Kalonzo ni Matiang'i, rafiki ya Natembeya ni Gachagua, Matiang'i na Kalonzo Musyoka. Rafiki ya Karua ni Matiang'i, rafiki ya Uhuru Kenyatta ni Matiang'i. Let me tell you this, you will not come to lectures on how Matiang'i should prosecute his campaigns. Concentrate on your candidate, William Ruto. Leave alone Fred Matiang'i. So mmekuja kumchokoza tena sababu hajafanya venye mlikuwa mmefikiria. It means Matiang'i is ahead of you because you thought Matiang'i could directly insult Ruto so that you have a ground to nail Matiang'i or to attack Matiang'i or create a reason. Now because he has advanced his thinking na amewachorea vizuri, ameenda the opposite of your thoughts. Sasa mmeanza tena kulalamika pande hiyo. Osoro, I want to tell you, you are a young man. You can only talk to please Ruto, your master. You are clueless. You understand nothing about governance. Maybe if people from South Mugirango, they saw it prudent to see mass on you because you are an orphan, the way you told them and such, don't extend this. In fact, kwa level ya national politics, you can't even match me. So before you talk to Matiang'i, talk to me. You are just an element. Address me before you address Matiang'i. Because Matiang'i is not your league. You are below standard to lecture or talk to Matiang'i. Matiang'i is a modern leader we have of Gen Zs ahead of 2027. A man who understands what the country needs, how to fix problems you have caused in the last 5 years. The only person to fix them is Fred Matiang'i. So don't lecture Matiang'i that he should not associate with Gachagua, should not associate with Musyoka. Hiyo ndio tabia mmezoea kwa serikali yenyu, usikuje kuiextend kwa Matiang'i. So kindly give us a break. Concentrate on your candidate. Wachana na Fred. And if you want to join Fred, usikuje na vitisho, tafuta namna.
Sababu in Kisii utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani, nitaona kama jamaa ya asubuhi atakuja kukusaidia. Utaenda nyumbani. Osoro, unanielewa?